Mambo vipi, mambo vipi manze, good morning, good evening, good afternoon. Ina depend ni time gani una watch hii video manze. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Tom wa Roberto TV, your favorite YouTube channel of course, and your host here is Tom wa Roberto. Naam, bila kupoteza wakati, wacha tuongelee Becky ya siku ya leo tarehe 28, siku ni ya Thursday, mwaka ni wa 2023, mwezi ni wa Disemba. Naam, tutaanza tu hapo hivyo penye tunaanza ghetto. By the way, tunamuona, tunasikia sauti yake ya nani, ya Trisha ina shout, nyinyi mmeni let down, nyinyi niliwatuma hivi alafu mmanifanya hivi. Tunamuona Trisha pale anashautia Sanchez. Hii ni kwa sababu gani? Aliwatuma wamfanyie deal na hiyo deal haijafanyika, badala yake hiyo deal imejulikana. Tunamuona Trisha anapanda juu sana, tunajua sasa amezoea kuwashautia, kumbe ni pesa ndio ilikuwa inafanya hawa wasee wanamuogopa. Sasa hii wanajua Trisha ni nani. So Trisha kujaribu kurudi kushautia nani Sanchez na Tito pale ghetto kwa ploti. Wacha Sanchez sasa aonyeshe true colors zake. Sanchez anamwambia wewe kwanza ndio ulinyuria huyo madha. Trisha anamwambia kwani mimi nawatuma alafu mnaniwekea story ya mauaji? Sanchez anamwambia yes, unakaa obsessed sana na hiyo riba, yani hiyo story ya pesa. Haikosi wewe ndio uliua Martha. Trisha anashautia nani? Sanchez anamwambia utajua mimi ni nani? We, wacha Sanchez amshika mkabeko na kumtishia. Trisha karibu alitetemeka. Yaani Trisha atatetemeka manze. Ataogopa Sanchez na kutulia na kunyamaza. Like kwa hii scene tunaona Sanchez akionyesha true colors zake, akionyesha yeye ni nani. Wakati Trisha anajaribu kuwa kulia, yaani anakuwa mkali kwao, kuonyesha ya kwamba yeye bado ni yule Trisha. Kumbe si yeye, washajua yeye ni nani, washajua saa hii yeye ni maskini. So hakuna kitu anaweza mwambia ama anaweza waambia hao watu. Saa hii Trisha ni voiceless. Manake kama una kitu unakuanga voiceless. Walikuwa wanamuogopa tu hiyo time kwa sababu walijua ako na mali, ako connected na Junior nini na nini. Sasa hiyo wanajua reality. So tukitoka pale tutaona Mo ana chat kwa simu. Ni kama unajua saa hii kazi yake ni info, info. Hiyo inatuindicatea kuna kitu ana communicate. Kuna kitu ameobserve, sasa ana communicate huko ghetto. Ana communicate wapi? Ana communicate kwa Becky na Junior. So tuachane na Mo na simu. Twende kwa Becky na Junior sasa. Ni wakati wanafika ghetto, wanaingia kwa nyumba sasa. Wanaingia, tunamuona Junior anachukua hii kijiti ya hii ya kutengeneza, ya kupanguza dust hii. Hiyo. Sijui mnaita aje nyinyi. Okay, anaanza kusafisha hapo. Tunamuona Becky wanaweka mabagi chini of course. Alafu nani Junior anaanza kufanya usafi, kupanguza floor. Tunamuona Becky anachukua chart pale, alikuwa ni kama amezikunja ameweka mahali, anaanza kuweka kwa ukuta. Kuna chart ya Bob Marley I think so, alafu kuna chart pale ya love. Unaonanga hizi ma charts zimechorwa wapenzi hapo, alafu imeandikwa maneno kama poem hivi. So hiyo taswira ndio najaribu kuonyesha, hiyo ndio utaona leo katika kipindi cha Becky. So make sure una subscribe tukiendelea. So wanapanga panga nyumba ni nini, tunaona baadaye siku ya inayofuata nani Junior anaandaa breakfast, ana surprise Becky. Becky anaamka anapata breakfast iko ready, kuna hot cake pale, kuna kachai, kuna flask pale, ile flask ya ghetto. Like wameanza life mpya manze. Alafu tunamuona Junior anampromise heaven. Anamwambia yani life itakuwa fiti nini, hadi Becky anamwambia manze wewe utaniua bana, utaniua na mapenzi. Like yani Becky anabambika na vile Junior amekuwa mhumble na amekuwa romantic. That is it. Alafu pia Junior tunamuona anampromise nini? Wedding. Lavish wedding. Pia anampromise lavish life.
Like tunaona Junior wamerudi kwa life ya chini, so wanaanza kuwa na hizo dream ya one day, one day. Unaonanga vile okay, to normal life uko chini, alafu unakuwa tuna hiyo hopes ya kwamba siku moja utakafunga, siku moja utaka make it. So hiyo ndio vile life ambayo Junior wako sasa. Tukitoka hapo manzee, tukienda kwa mansion huko, tunamuona jamaa wetu Sanchez na kabag kake anaingia kwa nyumba manzee, kwa mansion kule. Ehe, anaenda kuanza kazi. So wakati anafika anakutana na Amelia ama mamake Lexi. Lexi anamsifu vile amedunga luku, yani amepiga luku safi pale. Anasema kuwa Sanchez ameng'ara. Kidogo tunamuona ana command ama ana request, Amelia ana request Mo akaweza kumwandalia kinywaji pale, yani breakfast. So tunaona mambo ni kama hayo hayo hayo. But before that, wakati Sanchez anaingia kwa mansion, mtu wa kwanza anakutana na yeye ni Mo. So Mo anakuwa zile za anashangaa. Sanchez anamwambia, wewe, mi hapa nimekuja shughuli zangu manze. Mi nimekuja kuchapa bizi yangu hapa. Wewe kama uko na zako pembeni. Sasa unaona hapa Mo anaanza kujipendekeza kwa Sanchez. Hadi tutaona wakati Sanchez akanafanya sasa kazi yake, tunamuona Mo tena anakuja pale, unaona? Anaanza kujipendekeza, atamletea tu maji hapo. Ati nani Sanchez anamwambia, ai inakuaje man, mimi sijakuitisha maji. Ati ama anamwambia, alafu Sanchez anamwambia, ama umenikufia. But tunaona Mo pale anamwambia, hapana, mimi ni vile nataka tu kujua Shan na Trisha wanapanga nini. So unaona ashaanza kazi yake ya information. Namuona Sanchez anamwambia Shan na Trisha wanang'ang'ana vile watarudi huku na Junior, alafu hiyo story ya pesa hii iendelee ama ya divorce, kugawana mali. Nani anasema okay, sawa, thank you for the info, in quotes info. So hiyo ndio kazi ya Mo by the way. Hiyo mbocha anafanya tu, lakini yeye ni undercover. So kwa hiyo tulikuwa kwa hiyo scene ya nani anakunywa chai pale. Lexi anakam, anaamka, ana prepare kwenda job. So tunamuona analetea nani uniform pale. Sanchez anapewa uniform yake aingie kazi bana. So vile vile tutamuona muda sio mchache wakati Sanchez anasema anachelewa, hadi anasema anachelewa kuingia job hata kumaliza breakfast. Ushaona wakati unapewa kazi mpya, sasa umepata job mpya, like nataka tu uanze mapema mapema bana, ndio usidisappoint boss. So hapa tunamuona Sanchez ako na hiyo roho ya hamu ya kufanya kazi, so anapewa uniform na Lexi na anaingia job. Of course wanataniana kama kawaida na Lexi, hiyo utaona. So then tunamuona Tito wakati pia anaingia amedunga luku yake pale. Mama anamsifu hapo vile ameng'ara. When I say mama I mean Amelia ama mama Lexi. Wanashangaa like Lexi na Madhe wanashangaa vile vijana wamedunga this time bana. Luku inalia sana. Tunamuona nani amechapa pamba yake pale. Koti yake smart pale, huyo ni Tito. Akuja ako na bahasha pale anamkabidhi Lexi akaweze kupeana kwa HR. Like Lexi aweke signature alafu arudishie Tito na Tito akampelekee nani? HR, akaweze kuingizwa kwa job rasmi. We! Nakwambia mambo imenoga kule, mambo imenoga hapa, mambo imenoga kwa mansion huko. Ni harakati tu za kuingiingia majob, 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 majob. Tutamuona mamake Lexi anazungumza kwa simu pale, sijui anazungumza na nani, but huyo mtu akanamwambia kuhusu Lexi. It's like huyo mtu anamwambia angalia huyo msichana vizuri, like umwangalie, make sure ako sawa. I think huyo ni Ango, hatutaonyeshwa ama hatutaambiwa ni nani anazungumza na mamake Lexi na wanaongelea kuhusu Lexi. But baada ya hiyo simu tunamuona huyu mamake Lexi anashangaa alafu anasema Lexi.
It's like wanahurumia huyo mtoto ama Lexi kwa sababu ako na mambo mengi, at the same time akana run kazi ya kampuni. So hizo vitu nimekutajia ndio vitu zitafanyika kwa hii episode. Then tutamuona Chantel hapa. Chantel na Trisha. Trisha anafukuzwa by the way. Yeah, I can say so. Ah, no, hatafukuzwa. Yeah, tunamuona it's like amewekewa vitu zake kwa mlango na Chantel. Then anauliza rada ni gani Chantel? Kwani unanitoa nidhani nitakuanga naosha vyombo nafanya nini hapa? Sasa tena unanifanyia nini hizi? Hizi ni gani? Chantel anamwambia sasa tutashinda tukibishana hapa, nitalipa nini bills? Sasa tunamuona Chantel anamwambia leta hiyo simu yako tuitafutie biashara. At least tuone vile tutasurvive. So Trisha ananyang'anywa simu, si ati ananyang'anywa but anachukuliwa simu na Chantel. Chantel aende akauze. Chantel bana, amekuwa mtafu pia, yeye ni boss tu kivyake huko kwake. Anapeleka Trisha mbio. So iPhone ya Trisha inachukuliwa manze. Sijui inaenda kuuzwa pesa ngapi. At least ndio. Juu nani amechoka kulisha mtu mkubwa, anamwambia hivyo amechoka kulisha mtu mkubwa kama huyo. Juu unajua yenyewe hapa Trisha hana job. Kitu Trisha anaambia Chantel ni kwamba anajipanga vile ataenda kwa mansion, atarudi huko akapata share yake, alafu atamganji Chantel. Na Chantel hataki hizo, anataka pesa za hapo hapo, pesa zenye zitawaketa for their daily needs ama daily bread, chakula nini, unaona, kulipa maji, stima. So huyu anampea story za Abunwasi hapa tu ati ataenda kwa mansion akifaulu then amganji. So ndio maana yake Chantel anaamua kuchukua simu. So pia tutaona kwa hii scene, tutaona ya leo Thursday saa 1:30 pale Citizen TV, Becky series tunazungumzia. Tutaona Chantel akienda sijui alijuaje ama atajuaje penye nani yako. Okay, ni Mo anampigia simu Chantel alafu anaanza kumsomea kuhusu yeye na Trisha. Then anashtukia ametaja Junior ako ghetto. By the way, Mo anapiga simu kumgombanisha ya kwamba Chantel ndiye ameleta manuksi zote, akafanya Junior na Becky wako ghetto saa hii. So wakati Chantel anamuuza, oh, you mean Junior na Becky wako ghetto? Aki sina habari, ndio napata info. Nani ana hang up? Mo anashtuka like ashasema. So I think juu nani anajua penye Becky anaishi, ndio maana alikuwa trace mpaka akawafikia Chantel. So anafika huko anabisha, anabisha. Hey! Anaanza, alafu Becky kufungua, anaanza kumchomea. Chantel anaanza kuchomea Becky. Finally. Umekuja ghetto, si ndio? Kidogo kidogo tunamuona Junior anakuja. Na sasa tunamuona Chantel anatania Junior. Hey, rich kid. Finally uko ghetto. Kweli maisha huchange. Aliye juu mngojee chini. Hey! We! Tunaona Chantel anaingiza Jeff kwa hiyo story. Chantel kuingiza Jeff kwa hiyo story. Becky anajam manze. Becky anajam na anamrukia. Wanaanza kuvurugana hapo. Wanabadilishana maneno. Then tunamuona Junior anaingilia kati, anawaseparate. So hii episode ya leo haina mbwembe mingi sana, inatuonyesha tu vile Junior wanaenda kwa ghetto, vile Trisha na Sanchez wanavurugana pia, wanashikana matai pale, vile Mo anaanza kazi yake ya umbea, unaona? Mo anajipendekeza kwa hawa wafanyika. Hajaenda kwa Tito. Hajaenda kwa Tito juu walipatana na Tito kwa kona fulani baada ya Tito kukua wanabonga na Sanchez pale. Like walikuwa wanataniana hapo, Tito na Sanchez. Sanchez anamsifu Tito vile amedunga, vile Tito pia anampongeza vile nani pia amepata kazi fiti, unaona?
Sanchez anasema at least kazi mshahara yenye atakuwa anapata hapo yenye alikuwa anapata ghetto ni 3 times ya hiyo ya hapo hivyo. So hapa ni life ina change kwa hawa wasee. Tunamwona kama Tito msee alikuwa anauza mtura nini huko kwa ghetto, but sai anachapa luku safi pale na anaenda kwa what? Kwa kazi ya ofisi. So hayo ndio mambo ambayo tutayaona katika hii episode ya siku ya leo ya Thursday manze. Nimeyaguzia guzia, I think nimeguza kila mahali. So wewe tu ni kuweka tick wakati utakuwa una watch, sijui uta watch kwa TV ama uta watch wapi, but hiyo ndio story ambayo itafanyika leo siku ya Thursday ndani ya Becky series. So sijui uko na maoni gani wewe mpenzi wa Tom wa Roberto TV, na kuomba ukaweze kufinya subscribe, weka like. Asante kwa support by the way. Thank you so much for the support. Thank you for watching our comedy videos. Thank you so much. Mnatusupport sana. Mnatuonyesha ya kwamba tunafanya kazi nzuri na muendelee tuna huo moyo. So hizo ndio story ambazo zitafanyika leo. So hiyo scene inaishia hapo wakati Chantel na Trisha wanavurugana, alafu Junior na Chantel na Becky wanavurugana, alafu Junior anawaokoa na anampeleka Becky kwa nyumba. So inaishia hapo hivyo. So tunangoja next what will happen. Sasa next tunataka kuona plan ya Junior ni gani, plan ya Becky ni gani, plan ya Trisha na Chantel ni gani. Alafu life ya kina Tito of course na Sanchez itakuwa inaendelea vipi? Je, kutakuwa na msukosuko ama life itakuwa tu nywee kama vile tunaona saa hii? Tunataka kuona kama Tito ataingizwa job juu nani ana sign, anaweka signature alafu ampe hiyo bahasha apeleke kwa HR. Nataka kuona kama itaenda through. Thank you so much manze, amekuwa wako hapa hivi Tom wa Roberto, na tupatane kwenye video nyingine. Nawapenda sana sana na Mungu awabariki na watakia mwaka mpya wenye heri njema na mafanikio. Happy New Year from Tom wa Roberto in advance manze. Bye bye.